Chomoza, a hub of hope.
Kama umeshawahi kusikia neno Mungu Kwanza, basi leo ninaye mwakilishi wa Mungu Kwanza ambaye amekuwa mtangazaji kwa miaka mingi, lakini mimi nimemfahamu kupitia uimbaji wake. Mungu Kwanza ni watu ambao mara nyingi wanasikika kupitia kwenye mtandao wa WhatsApp. Nafahamu una WhatsApp, inawezekana kuna mahali ulikutana na maombi au somo, lakini linaanza na Mungu Kwanza. Karibu sana Victor Haro.
Asante sana ndugu yangu.
Hivi tuanzie hapa. Kwa nini ulitoka Praise Power?
Maandiko yanaposema kila jambo lina wakati, unajua huwezi kupata sababu na wala siwezi kuieleza. Hata leo mi Praise Power ni nyumbani, lakini sina sababu nayoweza kukueleza kwamba ni hii ndio ilifanya niondoke, lakini nahisi na kuamini ni wakati.
Sawa. Ulikuwa wakati wa Mungu ukifika na majira.
Na kaa ukijua wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Amen.
Huwezi kukwepa hilo.
Amen.
Yaani wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na ukifika unataka hutaki, vile alivyotaka iwe itakuwa tu.
Victor, mimi umeni-inspire wakati nikiwa tunafanya kazi wote Praise Power.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nakusikiliza sana usiku, hasa kwenye kesha na Praise Power. Nilikuwa nabarikiwa sana na kuna kipindi na mimi nikaa nafanya.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye unasoma sana Biblia. Najua neno la Mungu liko sana ndani mwako. Unaijua Biblia sio kwa ukubwa wake, lakini kwa sehemu unaifahamu Biblia.
Yeah. Namshukuru Mungu.
Leo nimekuona Mungu Kwanza. Nini kilichopelekea wewe kuja kutoka Praise Power mpaka kwenda Mungu Kwanza?
Praise Power ni Injili.
Sawa.
Mungu Kwanza ni Injili.
Sawa.
Zote ni madhabahu.
Mimi sifahamu vizuri. Inafanya nini Mungu Kwanza?
Mungu Kwanza, unajua unaiona tu title yenyewe. Mungu Kwanza.
Kwanza.
So kabla ya chochote Mungu anatakiwa kuwa wa kwanza. Ndio maana ya Mungu Kwanza. Yaani kabla haujala Mungu awe wa kwanza. Kabla hujainuka kwenye kitanda Mungu awe wa kwanza. Kabla hujafanya chochote, yani hakikisha Mungu ndio wa kwanza kwenye kila unachofanya. Kwa Mungu Kwanza ni madhabahu. Madhabahu inayomtumikia Kristo.
Bas.
Bas.
Hebu niambie ufanyaji wa kazi wa kwenu ukoje? Nyinyi ni famous kupitia kwenye WhatsApp. Nimesema WhatsApp kwa sababu haiwezi mimi kupita wiki nisipate maombi yenu, na naona kama kwenye social media mko wengi vile.
Yes.
Ni kama kitu ambacho kinaanza asubuhi mpaka jioni na kinaanza Jumatatu mpaka Jumapili. Nifafanulie vizuri ili watu waweze kukifahamu.
Nimekwambia ni madhabahu.
Ndio.
Kwa tuna ibada. Tuna ibada ya asubuhi, tuna ibada ya mchana, tuna ibada ya usiku. Kila siku. Jumamosi mara nyingi ndio huwa tunapata mapumziko kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya Jumapili ambayo tunaifanyaga live kupitia YouTube channel yetu. Kwa hiyo sisi tumewekeza sana. Unajua wengi wanasema kwamba sasa hivi maisha yamehamia kwenye social network. Sasa kama watu wanaweza kufanya vitu vyao huko na vya Mungu tumevipeleka huko huko. Kwa sababu lazima tukutane, huwezi kukwepa.
Sawa sawa.
Watu wengi sasa hivi wako huko, yani kila mtu yuko huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukitaka kukutana na watu wengi wasogelee huko. Kwa hiyo na sisi tumekwenda huko. Sisi tunatumia sana platform ya WhatsApp. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia mtumishi wa Mungu, tuna magrupu zaidi ya 8,000.
8,000.
Yes.
8,000.
Yes.
Mna manage vipi?
Kila kitu kinawezekana kama ndani yako kuna wito. Kwa sababu unajua hatufanyi vitu kwa sababu ya nguvu tulionayo tu. Tunafanya vitu kwa sababu ya wito tulionao, na Mungu sasa anapoutazama ule wito anakamilisha kile ambacho kinatakiwa kufanyika.
Kinatakiwa kufanyika.
Yes.
Kwenye Mungu Kwanza mko watu wangapi? Na unavyosema kwamba asubuhi mna ibada, mchana mna ibada na jioni mna ibada. Mko watumishi wangapi? Je, ni watumishi ama ni watangazaji ama ni wahudumu? Naomba kujua hapo.
Unajua shida watu wanachoshindwa kuelewa, ile ni huduma. Nimekwambia ni madhabahu.
Ni kama huduma nyingine zilizokuwepo.
Ni madhabahu. Sisi kwenye makanisa yetu ni washirika. Lakini nataka nikwambie kwenye huduma ya Mungu Kwanza ni watumishi. Kwa sababu kama unaweza kumhudumia mtu akapokea kile alichokuwa na anahitaji kutoka kwa Bwana, anakuhitaji.
Okay, sawa. Nani ni founder wa Mungu Kwanza?
Founder wa Mungu Kwanza ni mtumishi wa Mungu Eric Brighton.
Ambaye huyu alikuwa ni mtangazaji wa Praise Power.
Yes.
Na amefanya sana kesha na Praise Power kwa miaka mingi kidogo.
Yes. Miaka 7.
Miaka 7.
Kwa Kwani mimi nimefanya miaka mingapi Praise Power? Miaka 13.
Okay, mnasema Mungu kwanza, ile ni madhabahu, ile ni huduma.
Yes. Yes.
Mnavyokuwa mnafanya asubuhi ibada, mnaenda live ama mnakuwa mnarekodi afu then mnazi display kupitia kwenye WhatsApp?
Unajua kuna tunazofanya live na kuna tunazo rekodi.
Sawa.
Kwa sababu tunatumia sana WhatsApp. Kwa mara nyingi tunafanya rekodi afu tunaziachia kwa ajili ya watu. Na kwa nini tunafanya hivyo? Mungu Kwanza iko kwenye mtandao. Kwa hiyo watu wako kwenye nchi tofauti zenye majira tofauti.
Tofauti.
Umeshanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo ibada ya asubuhi kabisa, mtumishi wa Mungu anayeongoza ibada ya asubuhi ni mtumishi wa Mungu Eric Brighton.
Je, ndo naongoza asubuhi?
Yes. Ibada ya mchana ni huyu anayezungumza na wewe, Victor Aaron.
Kwa hiyo ikifika saa ngapi unaanza ibada?
Saa 7 kamili mchana inaanza.
Ibada inaanza mpaka saa ngapi?
Mpaka unajua tulichokifikiria sisi, watu hawahitaji vitu vikubwa sana vya nani. Watu wanahitaji kuguswa kwenye mioyo yao na kuhudumiwa kwenye changamoto zao. Kwa sisi ibada yetu huwa haizidi dakika 20.
Dakika 20 tu mmemaliza.
Dakika 20 tumemaliza ibada.
Kwa
Kuna opening, kuna maombi ya ufunguzi, toba na sala, kuna neno la Mungu, kuna maombi kwa ajili ya mahitaji ya watu. Tunafunga ibada.
mkimaliza baada ya kuna mtu ambaye anarekodi kazi yake, akimaliza labda zinaeditiwa vizuri alafu zinatumwa.
Tumetoka redioni bwana. Tunaweza kufanya wenyewe.
Mnaweza kufanya wenyewe.
Lakini vitengo vyetu vyote, kila kitengo kina mtu.
Kila mtu.
Ukisikia tunaenda live kuna watu wa kamera, production na kila kitu. Kwa kila kitengo kina mtu.
Kwa hiyo Jumapili mnafanya ibada kabisa.
Live kuanzia saa 2 kamili ya dakika. Mwanzoni ilikuwa masaa 2. Lakini tuko kwenye mchakato wa kuangalia tunaweza tukafanyaje tuipunguze, kwa sababu masaa 2 kwa watu walioko mbali na wewe kidogo ni changamoto. Lakini tunamshukuru Mungu ametupa kibali kwa watu.
Kwa hiyo saa 2 ibada inaanza Jumapili, sio asubuhi.
Saa 2 kamili usiku Jumapili, yes. Hapana.
Ni usiku. Mimi nilikuwa najua asubuhi.
Usiku.
Kwa hiyo asubuhi nyinyi mnaenda, kila mtu anaenda kwenye makanisa yake.
Tuko kwenye makanisa yetu, tuko tu washirika waaminifu kwenye makanisa yetu.
Kwa hiyo Jumapili usiku ndio ibada inakuwepo.
Yes.
Kwa hiyo saa 2 kamili mpaka pale saa 3 labda au saa 4 mmemaliza.
Tunamaliza. Yeah.
Hii kitu kipya kabisa mimi kwangu. Najua kimenishangaza, ndio maana nikaamua nikutafute. Nilikuwa nilitamani niwe na Eric hapa, lakini amepata majukumu, amepata udhuru, lakini nilitamani kumuuliza maswali mengi sana.
Majukumu. Yeah.
Eric aliwaza nini, ilikuwaje akaenda hapo.
Yeah. Na naweza nikakwambia kidogo kwa habari hiyo.
Turudi hapo. Karibu.
Unajua, ngoja nikwambie, cha Mungu huwa hakiwazwi, kinakujaga kama mzigo. Na wewe unaweza ukajua kuna vitu vingi umevifanya, lakini tukikuuliza uliwaza nini, huwezi kutueleza. Kilicho cha Mungu kinakujaga kama mzigo ndani, kinakukosesha amani. Yaani kile ukizunguka kinazunguka kichwani. Kile unachofanya unakiona kipo.
Kipo kinakusumbua.
Mwisho unaweza kusema hii ni nini? Hii ni nini? Ndio maana hata lile swali uliniuliza kwamba kwa nini ulitoka Praise Power? Yaani unaona tu kwamba kama naona sio wakati wa kuendelea kuwepo hapa. Ukiulizwa kwa nini, hauna, lakini ndani inafukuta. Ndivyo ilivyoanza. Hivyo tu kwamba kuna kitu naweza nikafanya. Na unajua kuna watu wengi wako nchi nyingine tofauti na za kwetu ambazo tuna muda mkubwa sana wa kuabudu. Lakini kuna watu wako kwenye nchi ambazo uhuru wa kuabudu kwa imani hii tunayoisimamia sisi hamna.
Hamna.
Kwa zile dakika 15 20 anazozipata kwenye simu yake, anakaa chumbani anamlingana Mungu, anasema Baba nakushukuru nimeabudu. Ndicho tulichokiona. Ndicho mwanzilishi alichokiona. Umeshanielewa? Kwa hiyo na ule mzigo uliokuwa ndani Mungu alimpa kwa mzigo huo, na baadaye akaanza kuwaona watu hao. Lakini kwa sababu ni cha Mungu kimevuka zaidi ya pale ambapo mtumishi aliona. Leo kimekuwa kitu kikubwa. Tuna watu ambao wanapokea audio every day zaidi ya 1,100,800.
Milioni 1 mpaka sasa hivi.
Na 800,000 every day mpaka sasa hivi.
1,100,800.
Ambao ni waaminifu, ambao ni watu wanapokea kila siku.
Mnapokuwa mnaendesha ibada zenu, najua kuna muda wa matoleo, mnapokea kabisa sadaka, watu wanatuma na kutoa na ili angalau huduma iendelee kujiendesha yenyewe.
Ukisikiliza hata kwenye audio zetu tulikataa sana kuisema hiyo. Lakini tunaamini kama mtu alikuwa ameandikiwa kwenda India akafanyiwa upasuaji na kila kitu, akapokea kutoka kwa Bwana kupitia Mungu Kwanza, huwezi kumwambia toa sadaka.
Hata ingekuwa ni mimi.
Yaani huwezi kumwambia toa sadaka.
Hata ingekuwa ni mimi.
Ndio hicho sasa. Sisi Hatuko sana kukwambia toa sadaka, ila tunamwacha Mungu akihudumie. Akisha kuhudumia, Mungu anajua hii ni kazi yake. Kuna watu wanafanya kazi. Wale watu wanaoguswa watatuma hiyo sadaka wanaotaka, lakini sio kwa neno kwamba toa, usipofanya hivi kuna hapana. Na hata kwenye audio hutasikia hicho kitu. Tunamwamini Mungu tunayemtumikia, na tunajua tumewekeza kwa Mungu, sio kitu kingine chochote. Tumewekeza kwa Mungu halisi anaishi. Yule Mungu aliyeshusha moto kwa Elia, ndio tunamwambiaga kama uliweza kushusha kwa Elia, na Biblia inasema wewe ni jana, leo na hata milele. Sisi tuko leo, tunatembea na wewe.
Nyinyi hamfanyi event zenu kwa maana ya kutangaza kwenye radio, kwenye TV, lakini siku mkifanya event ya Mungu Kwanza, mnawapata wapi maelfu ya watu wale nao waonaga?
Sio cha kwetu, ni cha Mungu mwenyewe watu. Ukifanya kitu kinachomgusa Mungu, Mungu atawagusa watu wake.
Mara ya mwisho kufanya event ya Mungu Kwanza ilikuwa ni mwaka jana nadhani.
Mwaka jana, yes.
Niliona watu wengi sana waliitikia wito.
Sana. Sana. Sasa nikupe picha moja tumefanya mwezi uliopita. Tulikuwa tuna hitimisho fulani la maombi tuliokuwa nayo. Mwezi wa kwanza tulikuwa na hitimisho la maombi yale ya tulisema ni kuubariki mwaka 2021 ili Mungu atembee na sisi. Tukafanya hitimisho la yale maombi. Tulikuwa na wafuatiliaji kwenye YouTube 15,000.
Ambao wanawafuatilia.
Wako live na sisi mwanzo wa program mpaka mwisho, masaa mawili.
Mungu Kwanza na watumishi wangapi pale ndani
Tuko watano.
ambao ndo mnaendesha huduma pale ndani?
Yes, watano.
Ofisi mnapatikana wapi kama labda mtu anahitaji kuja kuwaona?
Sisi tuko maeneo ya Ubungo, Ubungo Plaza.
Ndio, ndio.
Lakini kuna namba ambazo huwa tunazitumia sana. Tunazitumia sana kuwafanya watu wapate jinsi gani ya kutupata, unavyoweza kutuma mahitaji na vitu vingine. Ndizo huwa tunatumia sana hiyo. Kwa sababu mara nyingi huwa tuna kawaida ya kuonana na watu, lakini kwa appointment. Hatuonani na kila mtu tu kwa sababu amesema tuonane, hapana. Tunaonana na watu kwa appointment, watu wachache kadiri Roho wa Bwana anavyoturuhusu kuonana na watu.
Leo mtu akikuhitaji Victor kwenda kufanya kazi kwenye media yake, uko tayari?
Nisilijibu sana hilo, lakini sidhani kama ni wakati sahihi.
Amekuwekea ofa nzuri kabisa. Uko tayari kufanya kazi? Kwa sababu sawa, Mungu Kwanza unafanya kazi ile pale ni huduma, lakini tunatamani kuipata test ya Victor Haron ile ya kwenye redio.
Yes. Kama redio imenipa uhuru wa kufanya kile ninachokisikia ndani, hakuna tatizo.
Hakuna tatizo. Uko tayari kufanya.
Niko tayari. Yaani kama redio itanipa uhuru kufanya, sababu si anataka nifanye cha kimungu, aache Roho Mtakatifu azungumze na mimi niseme na watu. Unajua shida ya redio nyingi tulizonazo ni za huduma fulani. Sio redio as radio kwamba bwana Victor amekuja anatakiwa kufanya niandae program na msikia Mungu niseme, hapana. Ni redio ambayo ina misingi ya huduma fulani. Kwa hiyo unaweza ukawa na vitu vingi vya kutaka kufanya, lakini kukawa na limitation kwa sababu ya misingi ya redio. Lakini kama redio ipo inanipa uhuru wa kufanya kile cha Mungu ninachokisikia, hakuna shida.
Victor, ulipitia wakati mgumu sana mwaka jana.
Yes.
Uliumwa sana.
Sana.
Kama uko radhi kwa maana ya kuwapa ushuhuda wa kile ulichopitia.
Yeah.
Mimi nakumbuka ulikuwa unaongea na mimi mpaka ikawa inaniumiza ndani ya moyo wangu.
Yes.
Nikakuuliza, Victor unaumwa? Imetokana na nini? Na kwamba Jimmy hivi hivi 1 2 3. Mpaka ikafika hatua ukaniambia Jimmy ukawa empty kabisa.
Yeah.
Lakini leo nakuona umesimama tena. Uliumwa nini Victor?
Kwa haraka kumweleza mtu moja kwa moja niliumwa nini, nakosa. Lakini niliumwa tena sana. Yaani niliumwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unaweza ukapata picha mtu anapungua kutoka kilo 75 mpaka 52. Kwa haraka tu, kwa mtazamo wa kawaida unaweza ukagundua nini kilikuwa kinaendelea. Lakini kulikuwa na vitu vingi, nilifanya check up kwa baadhi ya maspecialisti, bado walikuwa hawaoni chochote. Wakati mwingine mtu anakuambia unajua niliona kama valve moja ya moyo kama zimepishana, lakini labda zimepishanaje, lakini hili sio tatizo, inaonekana ni kama ndivyo ulivyozaliwa. Yaani unajua ile kwamba unaumwa hiki hamna.
Ilikupelekea mpaka baadhi ya, sitaki kuvitaja, baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa umeinvest kwa maana ya biashara zako, nasikia ziliyumba zote, mpaka gari.
Kila kitu. Kila kitu. Yaani nilipoteza kila unachokijua unaweza ukakishika mkononi. Yeah.
Haiwezekani Victor.
Kwa sababu fikiria, nilifika wakati ambapo nilikuwa siwezi kulala ndani ya nyumba yangu. Nalala nje kwa sababu nikiingia ndani kuna shida kubwa. Mapigo ya moyo yalikuwa yanafika mpaka 120. Yaani yale mapigo ya moyo 120. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kulala. Nilikuwa nikila chakula natoka vipele mwili mzima vinavyouma. Lakini mwili ulikuwa unachoma, yani kama nimemeza sindano. Yaani unachoma mwili mzima, yani hata nikilala nikifanya, yani kila nachokigusa hivi, ganzi mwili mzima. So lakini namshukuru Mungu, nilikuwa na wakati fulani moyo unashtuka kama nimeshika waya wa umeme. Yaani ile shoti na upiga mwilini. Kwa hiyo nilipita kwenye vitu vingi vingi sana hapo katika.
Madeni yakawa mengi.
Muache Mungu aitwe Mungu. Yaani inafika wakati kila ukitazama mbele huoni. Huoni. Yaani unaona kama kuna giza, unajiuliza, nimetenda dhambi gani, nimemkosea Mungu kwa kipi? Lakini siku zote mimi huwa napenda kusema, mwanafunzi yoyote anapimwa kwa mtihani, kwamba je, kile anachojifunza anakielewa. Mimi niliishi maisha ya kuambia watu Mungu anaweza kwa miaka zaidi ya 13. Niliishi maisha ya kumwambia hata kama unapita kwenye jambo gumu la aina gani, mwachie Mungu anaona. Kwa kuna wakati nahisi Mungu alisema, nataka na wewe uone wapi unapoweza kupita na ukawaambia watu wengine. Siku zote huwa naamini mwalimu yeyote unayemuona anafundisha leo Jimmy alikuwa mwanafunzi jana, na kile kinachompa ujasiri wa kufundisha ni kile alichojifunza jana. Kwa na mimi nilikuwa darasani ninasoma kwa faida ya wengine.
Ulirudi lini kurecover na vitu vyako vikarudi kwenye mstari?
Kwa sababu mwaka jana karibia wote nilikuwa ndani. Nilikuwa natoka tu kwa kung'ang'aniza kama mtu mzima, lazima nitoke. Wakati mwingine unawaona watoto, unaweza ukakaa, kuna vitu wanakuuliza. Unatoka sebuleni, unakimbia chumbani, unalia, unarudi tena sebuleni. Nakumbuka kwa mara ya kwanza siku nimekula chakula, kwa sababu Jimmy nilikuwa nikila chakula, ukinipa dakika 5 hivi tulivyo mimi na wewe, naona kivuli, nahisi kuna mtu lakini siwezi kukuona. Yaani baada ya kumaliza kula nikashiba hivi, kukuona ilikuwa shida. Mpaka dakika 40 45 ndo sight inaanza kurudi tena na kuona. Wakati mwingine naweza nikaa na kuona lakini macho kuyafumbua ili ni kuone hivi yanakosa nguvu kabisa mpaka muda fulani. Kwa hiyo nimepita kwenye kipindi hicho, watoto wanakuuliza vitu fulani. Nakumbuka siku moja nafikiri kwa mwezi wa, alafu kumbuka wakati napita kwenye scenario hiyo yote, wife ni mjamzito. Kama mimba ya miezi 6, 7 kwenda 8.
See. I see.
Kwa hiyo namshukuru Mungu katika yote, Mungu amenivusha. Nina mtoto Prince ambaye alipatikana katika mazingira hayo hayo magumu.
Magumu.
Nina mtoto Mungu amenipa na afya nzuri wa kiume. Mke wangu yuko salama. Leo tunaendelea tunamtumikia Mungu. Na washukuru watumishi wa Mungu. Yaani unajua ilibidi nyumbani kwangu watu wanapishana kuja kuomba. Sitaki kueleza vitu vingi kwa sababu sio wakati wake. Kuna siku tutazungumza, lakini nawashukuru watumishi wa Mungu wengi, akiwemo pia na mbeba maono wa huduma nilionayo sasa hizi, ndugu yangu Eric Brighton.
Sio wakati wake. Alisimama na wewe.
Kuliko navyoweza kueleza. Yaani kuliko ile hali ya kawaida unavyoweza kueleza. Acha utukufu ubaki wa Mungu, tusije tukavuka mipaka, lakini kwa sehemu yake kama mwanadamu, kama rafiki, kama mtumishi mwenzangu, Mungu alimpa neema ya kufanya.
Mimi nakushukuru sana Victor. Tutapata time ya kuzungumza mengi, lakini naomba niahidi kwamba siku utakayokuja kutakuja na Eric Brighton hapa.
Asante sana. Mungu mwema, tuombe uzima.
Niahidi mbele ya kamera, mbele ya Watanzania.
Hata unajua ninaogopa sana kuahidi kwa sababu ni mtu mzima mwenye maamuzi.
Ndio.
Siwezi kumfunga kamba nikamleta.
Ni rafiki yako nje ya utumishi, nyinyi ni marafiki.
Najua ni rafiki sana.
Una uwezo huo.
Sawa.
Naomba niahidi.
Ndio maana nimesema tumuombe Mungu na mimi naendelea kuliombe.
Na uzuri sana naona interview hii na anasikia na anatazama.
Ni kweli.
Eric, najua unanikwepa sana. Lakini nakuomba mtumishi, kama unanikwepa cha kusemea ninacho. Kwa nitasema kwa Watanzania kwamba Eric hataki mimi nizungumze naye.
Mtumishi, Mungu amekupa hayo maono, tunataka tuyajue. Hakuna kingine tunachotaka kujua.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna watu wana maono wameanzisha, wamevunjika moyo. Kwa mimi nataka nijue Mungu kwanza aliwaza nini.
Wamevunjika moyo.
Mimi Eric wakati anaichora Mungu kwanza, niko Praise Power.
Nakumbuka.
Ana kompyuta yake anaandika andika Mungu kwanza. Tulikuwa tunamuona kama imagine.
Kwa sababu sasa hivi ni miaka 8. Miaka 8.
Imagine. Na hajakata tamaa.
Hajakata tamaa. Vikwazo vilikuwa vingi. Yaani ukianza kuipata story, kibinadamu unapata ukakasi, lakini yote katika yote nilikwambia mzigo ulioko ndani ndio unaokamilisha kile ambacho kinaonekana kwa watu.
Vingi. Jamani tupo duniani. Dunia yenye nini?
Kurudi nyuma kwa wajinga hakika kutawaua, na kufanikiwa
Na kufanikiwa kwa mpumbavu
kweli kutamwangamiza, bali amsikizaye Bwana ataishi kwa salama, wala hataogopa mabaya.
bali amsikizae Bwana wala hataogopa mabaya. Umeacha kuimba?
Hiyo sidhani kama itatokea.
Asante. Nimefurahi sana Victor.
Amina.
Nimefurahi sana. Wewe ni mtu ambaye hata unipigie simu saa ngapi nitaitikia wito wako.
Na najua kabisa.
Na tuna historia kwa sababu tulikaa sehemu moja.
Yeah, kabisa.
Mungu akubariki kwa huduma ambayo unaifanya.
Amen.
Usikate tamaa na asikukatishe tamaa. Sisi tunaofanya hizi huduma tunapitia maneno mengi, watu hawajui.
Sana.
Tunapigwa sana vita, na especially mimi.
Sana.
Lakini kuna mtu aliwahi kunifundisha kitu kimoja, marehemu Ruge Mutahaba, akaniambia ukiona unapigwa ujue una kitu. Kama una kitu upigwi.
Yes.
Kwa hiyo Victor, ukiona unasemwa, hata wale kuzunguka, una kitu, ndio maana unasemwa.
Ndio manake. Na mara nyingi wanaokusema wanakuogopa.
Obvious.
Hawawezi kukufesi.
Obvious.
Ndio maana wanapata nguvu ya kukusema mbali.
Obvious. Na wakati mwingine tunaichukulia hii mifano kwenye Biblia kwa sababu hata Yesu naye alipitia haya yote tunayopitia sisi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tusikatishwe tamaa, simama kwenye hayo maono.
Yes.
Ninawaona mbali. Narudia tena, ninawaona mbali.
Tunaendelea kumsihi Mungu atufikishe huko.
Haleluya.
Amen.
Nakushukuru sana kwa kuweza kutazama. Mungu akubariki sana. Nilikuwa na Victor Aaron. Kwa muda mchache umeasikia mawili matatu, lakini ninatamani sana kumpata Eric Brighton kama ambavyo nimesema, ili tuweze kusikia kutoka kwake. Kuna lingine, comment yako ni muhimu sana. Hata kama umebarikiwa na hichi alichokizungumza Victor, basi ujumbe wako ni muhimu sana ukiwacha hapo chini, ili naye aendelee kubarikiwa kupitia sisi. Mungu akubariki sana.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Chomoza, a hub of hope.